Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV, kipindi ambacho kinakupa wewe fursa ya kuweza kufahamu michezo tofauti tofauti na matukio ya michezo yanayojitokeza hapa nyumbani na maeneo mengine ulimwenguni. Uko nami Patrick Nyembera kama kawaida kuweza kukupa au kukufahamisha wiki hii tuna nini, baada ya wiki iliyopita kuwa hapa na wageni wa riadha tukizungumzia Dodoma Marathon ambayo itafanyika tarehe 10, yani siku ya Jumamosi pale Dodoma. Jitokeze kama una uwezo huo. Lakini pia kwa hapa nipo na surprise package kwenu. Wengi huwa tunazungumza barabarani, ukiwa njiani au maeneo yoyote. Katika hali ya kawaida binadamu lazima uwe na uwezo wa kujilinda, lakini kujilinda huku ni kwa kurusha mawe, kutupa fimbo au kukimbia. Kuna staili nyingi tu za kujilinda na kuna michezo mingi sana ya kuweza kujilinda ambayo tumekuwa tunashindwa kuitofautisha, na hii imenipa fursa leo hii studio kuwa na wageni kutoka Serengeti Shotokan Group hii ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam. Utafahamu zaidi maskani yako wapi na kwa nini ni Shotokan na Shotokan ina tofauti gani na michezo mingine ya kujilinda. Studio niko na wageni wangu wakiongozwa na Sensei Iddy. Osh.
Os.
Salama kabisa.
Salama salama.
Sensei, muda mrefu, muda mrefu inasikika Serengeti.
Ndio. Sawa.
Leo umepata fursa kuja kutembelea.
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Asante asante.
Lakini Sensei hayuko peke yake, ameongozana na wanafunzi kadhaa, ambapo kwanza utaona wawili, lakini baadaye utaweza kuona wengi ambao wapo katika studio hii. Na ambao tuko nao hapa ni Hudhaifa, yeye yuko hapa akiwa na mkanda wake mweusi. Hudhaifa, Os, mambo vipi?
Naam. Osa. Mambo safi.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Uko bomba kabisa?
Mambo ni bomba.
Leo uko tayari kuachia yote ya Shotokan Karate kabisa.
Niko tayari kwa kila kitu. Kabisa.
Lakini pia tunaye Abdul Karim. Mambo vipi?
Os.
Os, Uko vizuri?
Safi kabisa. Niko vizuri sana.
Haya bwana. Hii ndio studio yangu ilivyosheheni kwa siku ya leo. Lakini pia nikwambie moja ya nidhamu ya michezo hii ya kujilinda ni kwa wachezaji wake kuweza kuwa na nidhamu ya hali ya juu na pia kuwa katika madaraja tofauti ya kimasomo na kuweza kufanya vizuri pia katika masomo. Kwa sababu michezo hii inafanya akili yako iweze kuwa na concentration ya hali ya juu. Na kwa kwanza basi tuanze na Sensei.
Os.
Watu wanazungumzia kwanza hii Serengeti Karate Shotokan ipo wapi na kwa nini ni Serengeti Karate Shotokan?
Kwanza nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa hii na kutupa fursa leo kufika katika studio yenu. Serengeti kama Serengeti kwanza ni jina maarufu Tanzania. Jina maarufu kubwa na limetokana nafikiri na mbuga za wanyama huko. Lakini na sisi kwa sababu ni Watanzania tunafanya karate kwa upendeleo mzuri, kwa uzalendo wetu, tukaamua tuite klabu yetu jina la Serengeti.
Okay. Kwa hiyo ndio maana halisi ya kuwa Serengeti. Na mnapatikana maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam tupo Ilala, tuko mkabala na upande wa kulia kuna magorofa ya NSSF yale.
Yeah.
Alafu na upande wa kushoto yapo yameangaliana, lakini pale pale kuna kanisa la Sabato, kuna CCM pale. Pana michezo mingi, sio sisi Ya.
Ndio pale mko na Mzee Kinyogoli? Niko vizuri.
Na
Kwa hiyo ni maeneo yale ambayo pia Mzee Kinyogoli yupo pale.
Sehemu ile ile.
Safi sana.
Sasa sisi tunakuwepo pale kuanzia saa 12:30
Jioni.
Ya.
Okay.
Mzee Kinyogoli yeye anaingia saa 10, si saa 12:30 anatupisha, sisi tunaingia saa 12:30 mpaka saa 2:30 tumemaliza kozi yetu, kila mtu anatawanyika anaenda majumbani kupumzika.
Safi sana. Nitakuja kwenye mengi kutaka kufahamu hayo na kufahamu mchezo wenyewe kwa sababu kuna dhima ambayo ipo katika michezo hii. Kila mtu ukimuona amevaa G, basi neno moja tu, karate.
Sawa, sawa.
Au kuna wengine wanaenda mbali zaidi na kusema ni kung fu.
Naam.
Kwa kushindwa kutofautisha michezo hii.
Kweli.
Hii Shotokan Karate ni ina tofauti gani na karate nyingine?
Kwa wale ambao wana fani mbalimbali za michezo ukaona na vagi, wao hawana shaka ndani yake kwa sababu wanafahamu niko katika mchezo gani, yeye hana shida. Sasa jamii inayotutazama sisi ndio inashindwa kutofautisha karate ni nini na wale ambao sio karate ni wakina nani. Ndio hapo tu.
Sasa bado kuna kizungumkuti tusema kitu ambacho hakifahamiki, lakini sisi tuongea tu kwa ufupi kwamba michezo iko aina nyingi, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye karate. Hatutazungumzia mchezo mwingine zaidi ya mchezo wa karate. Sasa kwa mtu ambaye hafahamu atafahamu kiasi chake, lakini bora zaidi kama anapenda ajiunge, ndo atafahamu zaidi kuliko asikie tu, bado atakuwa hana ule uhakika zaidi wa jambo hilo.
Safi sana. Sensei ameniambia, na uzuri sasa nipo na wanafunzi wawili hapa. Niko na mtengenezaji wa vidonge, baadaye ajaye mtu wa medicine. Huko Muhimbili nafikiri mwaka wa mwisho sasa, Si ndio?
Niko mbili, ndio, ndio.
Na wewe huko
Niko uhasibu mwaka wa mwisho.
mwaka wa mwisho. Kwa hiyo kuna mtu wa pesa na mtu na Serengeti, kuna future kubwa sana hapo.
Sawa.
Sasa nianze kwako we Abdul Karim.
Naam, Mr. Patrick.
Michezo ipo mingi na nikiangalia umri wako au umri wa vijana wengine ni kwamba mmeenda katika fani hii, lakini kila nikiangalia kwa maeneo haya ya Kiafrika watu wengi wanazungumzia cha kwanza mpira wa miguu, mpira wa miguu, cha pili mpira wa miguu, nataka nitoke niende kimpira.
Ndio. Sawa.
Wewe nini ambayo ilikuondoa huku kwenye hii mingineyo na kuingia katika karate, hususan Shotokan Karate?
Sawa sawa. Mi mwanzo kabla ya kuanza kucheza mchezo wa Shotokan Karate mwaka 2013 nilikuwa mchezaji wa mpira katika timu za shule hizi, nilikuwa nacheza mpira. Lakini nilipofika nikakuta kuna fursa ya kucheza mchezo wa karate, nikasema huu mchezo nitajikita nao. Jambo la kwanza katika mchezo wa karate, kama unavyoona, kuna msemo wa wazungu wanasema learn to fight so that you cannot fight. Kwamba unajifunza kupigana kwa ajili uepushe katika kupigana. Mchezo wa karate unajenga nidhamu. Nidhamu ya hali ya juu, na ukija ukaangalia watu wanaocheza mchezo wa Shotokan Karate, basi ile kwa kuta bwana mtaani kwamba ana tabia mbovu haitoikuta. Na naweza nikajisifia hilo kwamba nimekuwa miongoni mwa watu walioibuka na vyeti vya nidhamu mashuleni na sehemu zote ninazokuwa kulingana na ule mchezo wa karate. Lakini kitu kingine ni self defense. Watu wengi kama wanavyosema self defense kwamba muda wote na uhakika nakuwa nimejihami. Vile vile mimi ni mtu wa afya. Mchezo wa karate tofauti na mchezo mingine kwamba ni mchezo ambao ukiufanya nusu saa yake ya kucheza mchezo wa karate, ukicheza consecutively, ukitoka pale basi utasikia kabisa mwili wako mzima kwamba umeexercise vizuri, na utaona kabisa kama ni misuli ya kuanzia juu mpaka chini, unahisi kabisa kwamba imenyoka na ipo katika hali nzuri kabisa. Isitoshe kwamba ni mchezo ambao wanacheza jinsia zote, haina mahali popote kwamba una eneo tu la kutosha kwamba naweza nikafanya mchezo huu nikarusha ngumi zangu nikacheza kata au nikafanya self defense nika practice nilichokijifunza, basi eneo dogo tu, tofauti na mpira kwamba lazima ufike uwanjani. Na ni mchezo ambao ni rare kwamba ni haupatikani maeneo mengi, na najivunia kwamba watu wanaocheza mchezo huu ni wachache, so kama mpira kwamba kila sehemu ukifika utakuta unacheza, na vitu vinavyokuwa vinapatikana kwa nadra, basi ukiona kitu kinapatikana kwa uchache wake, basi jua kina thamani kubwa sana, tofauti na michezo mingine.
Yeah. Lakini wewe unafanya fani ngumu sana, na fani ni udaktari, hususan katika masuala ya madawa, na inahitaji muda mrefu sana kuweza kupitia vijarida na vitu mbalimbali na research mbalimbali ili uweze kuwa vizuri, hususan kama sasa hivi unazungumzia mwaka 4.
Ndio. Ndio. Sasa.
Unapata wapi muda sasa wa kuweza kufanya mazoezi yako? Sababu nafahamu mazoezi yote sio lazima uende dojo tu moja kwa moja, lazima pia uwe na mazoezi ya ziada.
Muda wa masomo ya chuo naanza saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Kwa na saa 10 ile huwezi kusema kwamba consecutively masaa 20 kwa siku ubaki unasoma. Vichwa ni kweli ni wanafunzi na fani za afya ni ngumu na zinahitaji muda mwingi wa kufikiria masomo, lakini muda unavyozidi kujistress zaidi katika masomo, basi hata akili yako nayo muda mwisho wa siku unakuja unadumaa na ku concentrate sana katika kusoma. Kwa hiyo muda wa kurefresh na upata. Kwa pale Muhimbili zipo hostel za Masaki, kuna uwanja kabisa kule juu, tunafanya mazoezi pale na baadhi ya vijana wenzangu, na ukitoka kwa pale nikiwa campus nakuja kabisa ni gari moja nimefika Ilala, najiunga na timu yangu ya Serengeti, tunafanya mazoezi kwa pamoja. Kwa wiki ni muda wa kupata walau siku 3, siku 4 ambayo inanihakikishia kwamba nakuwa katika kiwango kizuri na ubora wangu unabaki pale pale. Sawa.
Okay, Hudhaifa, nije kwako wewe mzee wa mahesabu.
Naam.
Maana yake namba nazo zinahesabika sana.
Kabisa.
Na nikikuangalia mimi na wewe enzi zangu nikiwa fiti, watu walikuwa wananidharau sana, wanasema body dogo, na mara nyingi watu wanatumia kuchokoza chokoza.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Wewe uliingia katika Shotokan Karate baada ya kuchukizwa na kuchokozwa chokozwa, au ulikuwa ni mahaba uliokuwa nayo tu katika mchezo huu?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwanza.
Binafsi niliingia katika mchezo wa karate before, kabla sijaanza kucheza karate, kiukweli hata mwili wangu nilikuwa ni mwili ambao wanasema wengine walikuwa wananiita manyama uzembe. Umeshaona?
Ulikuwa nyama za uzembe?
Watu walikuwa wananiita manyama uzembe. Lakini binafsi nikiwa mchezo nilikuwa nauona kwenye television, kwenye sasa nikawa na ile hamu ya kucheza lini na mimi nitakuwa, lakini nikawa na hizo dreams. Nilisoma Moshi kipindi cha form 1 na form 2. Sasa form 3 kwenda form 4 nikahamia Dar es Salaam na nikaambiwa mchezo huu unapatikana shule fulani. Kiukweli nilienda shule ya Ubungo Islamic, miongoni mwa sababu zilizonipeleka pale ilikuwa ni mchezo wa karate. Kwa sababu nilikuwa na dreams za kuja kucheza. Nimefika pale nikawa nacheza kwa hofu, nasema ngoja sijui nitaweza sijui na nini, lakini matokeo yake nilikuja nikaweza. Huu mchezo kila mmoja ana uwezo wa kucheza na ana uwezo wa kubadilika. Mpaka leo nimeweka kama historia. Kuna watu wanasema watu ambao hatukutegemea ambao watakuja kubadilika ni mtu aliyekuwa na umbo kama Hudhaifa. Umeshaona? Kwa hiyo mimi binafsi mchezo umenisaidia na kimsingi mchezo huu umenijenga mimi, nimekuwa na nidhamu, nimekuwa umenijenga, nimeonekana. Nimekuwa ni kiongozi kwa baadhi ya sehemu mbalimbali nikiwa vyuoni, pale pale shuleni, lakini kimsingi naweza nikasema huu mchezo una mchango mkubwa katika mafanikio yangu.
Okay. Na watu wale ambao walikuwa wanakuonea kama bonge na nini, ukuwahi kurudi kulipiza kisasi kidogo, yani kuwajaribu?
Hapana, kiukweli mchezo huu kwanza niseme lengo lake kubwa kwanza inakujenga katika nidhamu. Mtu wakati anaingia katika huu mchezo anaweza mwanzo akasema ukawa na vitu vingi. Mimi nacheza baada ya hapa fulani nitaenda sehemu nitatamba, wanasema vijana wa siku hizi wanakuambia nitatamba sehemu fulani. Lakini sasa ukishaingia katika huu mchezo automatically kijana unajikuta una nidhamu, unabadilika, mchezo unakubadilisha. Binafsi tangu nimeanza kucheza mchezo sikuwahi kuingia katika ugomvi nikasema labda naenda kupambana kwenye maugomvi na naenda kutafuta maugomvi, hapana. Yaani mchezo unakushape, hata ugomvi wenyewe unakufuata, lakini wewe unakuwa unaukimbia.
Unaepuka. Naam. Sasa nimeweza kutoa mfano tu kwa kuweza kuangalia vijana ambao wako hapa na kwa nini Shotokan Karate wanaizungumzia na imebadilisha yale ambayo walikuwa nayo katika miaka hiyo. Lakini kwenda sehemu kujifunza ni kitu kimojawapo, kufahamu sehemu na kwenda kukubaliwa ni jambo jingine. Mnachagua vipi watu wa kujiunga katika dojo yenu pale, na mnafanya taratibu gani? Kwa sababu kuna wengine huwa wanaondoka hivyo hivyo, sinema zinawazingua au zinawazuzua kwamba amemuona fulani aliingia kwenye dojo baada ya kupigwa akahala mazoezi alafu akarudi kwenda kulipiza kisasi. Na kuna wengine vile vile labda wanataka tu atumie kwa ajili ya mambo yao. Sasa nyinyi mnawamonitor vipi au mnafanya vipi kuwapata wale wanafunzi ambao mnahakikisha wanaenda kwenye nidhamu, na wale ambao wana nidhamu mnafanya nini?
Kwanza swala hilo la mwanafunzi au mchezaji anataka kujifunza karate akaamua afanye karate kwa ajili labda alipize kitu fulani. Kwa mfano kama mimi kabla sijajifundisha karate nilikuwa mbeba chuma, bodybuilder. Wakati hata udevu sina. Kwa miaka 19, mwaka 2000 kama na 1998 kitu kama hicho. Mwaka huo nilikuwa nabeba chuma sana. Kwenye kwa kikosi cha vijana kama wanne, lakini nilikuwa naongoza kubeba kwa sababu kuna baadhi ya uzito mkubwa mkubwa nilikuwa naweza mimi. Sasa kabla sijaingia kwenye karate, ule mchezo nilikuwa nafanya kubeba chuma, vitu viwili niligundua baada ya kuingia kwenye karate. Sikuwa sifahamu. Nilikuwa naona tu mchezo mzuri kwa mbabe hivi na hivi, dharau nyingi, sikufahamu. Lakini nilipoingia katika karate kabisa, hasa michezo mingi nimeingia ingia hiyo tunaosema ile ambao na mimi sikuwa tofautishi. Lakini hasa nilipoingia Serengeti ndio nikagundua hala, kumbe karate iko hivi. Sasa nimegundua vipi? Kitu cha kwanza nimegundua wakati nanyanyua chuma, kwanza nilikuwa na dharau. Mtu mdogo awe mkubwa awe saizi ya kati, mimi kwangu namwangalia. Yaani sijui kama kinyogori
Kidudu kidogo kidogo
kidudu gani. Alafu pili, jambo lingine ambalo nalo lina athari katika michezo, kwa mfano kunyanyua chuma, maradhi yakikuingia shekhe, Allah mzima mzima,
unapumzika.
mwili unakuwa unachoka, mwili unakuwa unaumia. Mimi nilikuwa wakati nanyanyua chuma nilikuwa naumwa na malaria. Kwa kweli mpaka ndugu zangu kwanza akanihofia.
Mpaka anazungumza hasi, ongea na mimi lakini nasikia pembeni nasema huyu jamaa mbona mwili wake mkubwa, lakini mbona anaumwa umwa?
Naam.
Wengine wanasema tukampima ukimwi. Kipindi kile kwa kuna mambo ya kupewa ni tuseme nasaha au kuwa tunalinganiwa watu waende wakapime kwa hiari, kulikuwa hakuna, kimya kimya miaka ile.
Yeah. Na sawa, ushauri na sawa.
Sasa wanazungumza pembeni, tukienda hospitali tumpime ukimwi ni nayasikia hayo, lakini kwa sababu na mimi ni kijana sikuwa na shaka hiyo, kwa sababu nilikuwa na mimi najiheshimu.
Yeah.
Najiheshimu, sikuwa na shaka, lakini wao wameingia mpaka shaka hiyo. Lakini athari ni kuja kugundua kumbe maradhi yanaweza katokana na kitu fulani yakawa hayana uwezo wa kutoka sehemu fulani. Lakini nilivyoingia katika karate, mimi malaria yakiniuma nikienda nikafanya karate, kama yako asilimia kubwa yanashuka. Ndio nikaja nikagundua. Kwa hiyo karate Shotokan kwa kweli haibagui, kwanza inafundisha mtoto saizi ya kati na hata mtu mzima wa miaka 60 unaomjua wewe anaweza kujifunza karate na akawa kabisa mpiganaji mzuri, lakini hata shughulika na vijana kwa sababu nguvu zile alizonazo na kijana ni tofauti. Na punzi hata akikimbizana inakuwa tofauti. Sasa na mpira mnaita mavetenari na katika karate ipo, lakini naam wapo, lakini anajifunza, anafahamu, kwa hiyo inakuwa inamsaidia yeye defense yake, na alafu akawa mwalimu vile vile, kajifunzia mkuu kubwani na vile vile akawa ni mwalimu.
Yeah. Ya veteran. Tamleta Chazila li, maana anapenda sana kujifunzia katika ukubwa.
Inawezekana. Namuona mimi sijamuona live, lakini namuona kama ana mwili mkubwa mkubwa.
Anafaa. Mwili mkubwa lakini anafaa, anaweza kubadilika.
Mimi huwa kuna mifano ipo, wanakuja watu wazima. Nashukuru kuna watu walikuja watu wazima, anakuja hivi nitaweza, na anaweza, alafu anakuwa mfano. Unajua akija mwingine unamuonyesha mfano, umemwona huyu yuko hivi, naye mwenyewe anakiri. Na kitu kingine kwa mtu mzima, hata haya masuala si kuacha pombe, kuacha sigara, karate inaweza kusababisha mtu aache hilo.
Safi kabisa. Vyote hivyo.
Nasemaje, sipendi kumtaja jina, lakini yupo kaacha sigara, ni mwalimu wa shule ya sekondari, kajifunza hivi hivi taratibu, akafunza na vijana, akaingia katika Serengeti Shotokan Karate.
Na kaacha.
Lakini kitu ambacho nimeona kaacha kuvuta sigara, mpaka leo havuti sigara.
Safi. Tunavyoangalia hivi huwa tunaona mikanda. Nikiangalia wote hapo naona mikanda mieusi, mieusi, mieusi.
Naam. Naam.
Ina tofauti?
Ipo tofauti.
Na kama tofauti yake ni nini?
Ipo tofauti, ipo tofauti.
Mnahitaji
Sababu kwa jamii wengi wanazungumza, hawatizami sana mkanda mweusi, wanaona mkanda mweusi hawaujui, lakini ukivaa mkanda mwekundu wanakuwa na muuaji.
Damu damu.
Wanagundua dam dam. Wakija kukuhoji, nafikiri kuna mwaka mmoja kama 2008 hivi nilienda kijiji, kwa sababu mimi kidogo nina fani ya ufundi carpenter. Nilienda kijiji kimoja cha Mafia. Sasa kipindi hicho tulikuwa tuvai redi, nilikuwa na mkanda wa papo. Sasa kwa sababu karate nilikuwa naipenda, wakati nikishafanya shughuli zangu ule muda wa kupumzika ule wa jioni, naingia najitrain. Sasa wakaniona, sasa ule mkanda ulikuwa una fanana na redi. Sasa hivi tunafanya huko redi, lakini papo imeondoka. Sasa
Kwa hiyo hii black ndio ya juu zaidi.
ndio wa juu, lakini sasa hii na grade yake. Nazungumzia tu kifupi tu kuona jamii, kwa sababu waone kwamba mkanda mwekundu ni mkanda tu unaovaliwa na kijana kufika level yake ile pale, lakini sio mkanda ambao ukiona unavaa uogope kuwa ndio muuaji ule, hapana.
Yeah.
Sasa walivyoniona ule mkanda hapo kama nikasema, akamwambia wewe unaweza kupigana na watu wangapi? 20, 10, 15 au watano au wawili. Sasa nikakosa majibu, lakini nikajua hawa watanifahamu. Maadamu nafahamu mazoezi watanifahamu. Si ni kila kirefu sana, lakini baadaye wakaja wakagundua wakasema, kumbe karate mnaojifundisha yeye ni mtu kwanza kujua yeye mwenyewe. Akishafahamu yeye sasa anakuwa ni mchezaji wa kwanza, anajipenda. Alafu pili ule mchezo anaupenda. Na tatu kumbe aone katika jamii kumbe hata nikionekana naweza nikapigwa kibao na mtu yoyote, alafu kaambia sawa bwana. Lakini mpiganaji tofauti.
Nashukuru. Kwa hiyo unavyoanza Shotokan unapewa mkanda gani?
Naam.
Na mpaka unafika level ya juu unakuwa na mkanda gani?
Sawa. Unavyoanza Shotokan kuna mkanda wanaita white belt. Watafsiri white belt inakuwa ni kitu hapo kiko tupu. Kwa unavaa ule white belt unajifundisha Kuingia katika mchezo wa karate kutumia basic. Sababu kitu cha kwanza ni basic. Basic nafikiri kwa nyie ni vijana wasomi kwamba basic ni msingi. Kama msingi ule ukikaa sawa sawa na kila kitu kikawa sawa. Kwa hiyo kuna basic ambayo ya mwanzo inaanza white belt kwenda yellow. Kwa kina cha mchezaji cha hali ya chini ni miezi 3. Baada ya miezi 3 ikishafika ana haki ya kufanya mtihani. Maana mtihani mwingine wanafahamu labda unataka upigane na mwalimu au upigane na mchezaji mwenzako, ule akishatoka damu ule unaona mimi ndo nimeshinda, navalishwa mkanda. Hapana. Yale ambao unatrainiwa aidha kama ni kushambulia ngumi au kublocking, aidha kushambulia kwa mguu, yale ndio unakuja kutrainiwa, kuulizwa uyaonyeshe. Ukiwa umefanya sawa sawa utakuwa umefaulu, lakini ukiwa umefanya tofauti utakuwa umefeli. Ndio inakwenda grade hivyo hivyo mpaka kufika black belt.
Kwa hiyo ukisema, nikipekua pekua nasema dani. Shahada hiyo eh?
Dani inaanzia ukishaingia black. Kwanza ukishaingia black tu kiasilia unakuwa na dani moja. Kiasilia unakuwa na dani moja. Sasa huwezi kubadilisha tena huu mkanda kusema nivae. Wengine wale wakubwa wale wenye mchezo, kwa sababu sisi tumefanya kukopi wenyewe asilia, unakuta mkanda wake umewekwa kama vinyota nyota, basi unaweza kuwa na dani 5, 6, 7, 8.
Yeah.
Sasa ni vile. Sasa dani kama dani inaanzia black belt. Ukishaingia black belt tu ndo dani moja. Sasa unafanya una train pale labda mwaka, baada hapo sasa kwa bahati nzuri karate sasa hivi iko juu, wanakuja wenyeji au wa mchezo huo. Maana nikisema wenyeji sio sisi, asili waanzilishi.
Waanzilishi.
Wakija tunapata fursa ya kuonyesha vile ambavyo na sisi tumefundishwa. Sio wao walitufundisha. Watanzania sisi wenyewe tu tujifundisha na wale tufundisha Watanzania. Kwa hiyo wanatuona, akiangalia anakubali, basi atakupa cheti, utalipia. Kwa hiyo utakuwa unaongeza sasa, inawezekana kutoka dani ya kwanza unafanya dani ya pili, kutoka dani ya pili unafanya dani ya tatu, hivyo hivyo. Na wao wenyewe wana kiwango chao kwamba anaweza kaja mfukuzi kipindi kile akawa anakuja mkufuzi ule labda ana dani 5 au 6. Kwa hiyo hawezi kuja kumtreni mtu wa dani 7. Kwa hiyo atatreni kuanzia 4 kushuka chini.
Bwana, Hudhaifa na Abdulkarim hapo naona mmefanya kazi kubwa kufikia hapo.
Kabisa.
Sio ndogo sana.
Eh? Sana.
Kabisa.
Ulipata tabu sana?
Nimepata tabu sana. Kwa sababu naweza kusema katika huu mchezo wa karate kubwa linalohitajika ni uvumilivu tu na subira.
Eh.
Na nikisema
Ngoja nirudi kwako. Ngoja nirudi. Umesema uvumilivu na subira.
uvumilivu na subira, na nikisema
Eh. Nirudi, ngoja nirudi. Hudhaifa hapa ananieleza kwamba uvumilivu na subira ndio umeweza kumfanya awe katika hali hiyo. Lakini mara nyingi nafahamu kwamba unataka ukielewe kwa vitendo uvumilivu na subira na kile ambacho wanakifanya watu hawa. Tunapata break fupi. Tutakaporudi hapa studio itakuwa imesheheni. Nitakuwa na watu zaidi. Tuweze kuona kwanza demonstration, alafu baada ya kuangalia demo ya kile ambacho kinafanyika kwenye Shotokan Karate tutaweza kuongelea mawili matatu kabla ya wiki inayofuata kwenda katika dojo kuangalia nini kinachofanyika. Oz. Hiyo ndio salamu yetu sisi watu wa michezo hii ya kujilinda.
Naam,
Lakini mimi leo hii sitaki kuwa mkufunzi kwa sababu mkufunzi yupo hapa Sensei Iddy, na mara nyingi watu wanapenda kujifunza kile ambacho tunakizungumza. Sasa leo kwa vitendo Shotokan Karate itafanya kazi yake, na mimi hapa nasema kama kawaida, wacha kwanza nimwachie mwenye mkufunzi Sensei Iddy ili atuonyeshe. Sensei Iddy, host, karibu.
Naam. Nafikiri walipo hapa ambao wapo ni black belt, basi leo tutatrain walau kiasi kidogo tu cha basic yao ya white belt na ya black belt. Yo, what again? What again? Day.
Os.
Somen day.
Os.
Yo. Fusigena barai.
Hey.
Chuna kamai. Sambonzuki.
Os.
Sambonzuki. Hai.
Os.
Achimi. Back. Ageuke Jakozuki. Ageuke Jakozuki. Achimi. Soto uke. Yoko MP Uraken Jakozuki. Hai.
Os.
Soto uke Yoko MP Uraken Jakozuki. Hai.
Os.
Achimi. Back uchiuke Kizamezuki Jakozuki. Hai.
Os.
Back uchiuke Kizamezuki Jakozuki. Hai.
Os.
Achimi. Ayo. Fosikende barai. Ai. Ai kamaite. Maigel Jakozuki. Hai.
Os.
Maigel Jakozuki. Hatua mbili tu. Hai.
Os.
Achimi.
Hey. Hey.
Maite. Achimi. Maite. Ayo. Fosikende barai.
Hey.
Shuto uke Maeshigel. Ai Jakozuki. Shuto uke Maeshigel. Ai Jakozuki. Ai.
Os.
Achimi.
Hey.
Maite. Achimi.
Hey.
Maite. Ayo. Tunafanya kwa ufupi kutokana na sehemu yetu ni ndogo sana.
Kwa hiyo demo ya kwanza ilikuwa inalenga nini?
Hii ya kwanza inalenga ya kwanza sare nzuki au sambonzuki. Ni ngumi tatu ambazo unataki Jordan moja na Chudan mbili. Kwa tafsiri ya karate utasema Oizuki Jordan, alafu inakuja Oizuki Chudan, alafu inakuja Jakozuki. Kwa unataki sehemu mbili vitu vitatu.
Sehemu mbili vitu vitatu.
Ehe. Usoni na tumboni. Lakini wakati huo unarejea nyuma, haugeuki. Unashambuliwa, unakinga uso. Sisi katika tekniki tuna ageuke.
Okay.
Wakati una block ageuke, unataki na ngumi Jakozuki. Naam.
Yeah. Kwa hiyo ulisema attack, yani hem nipe demonstration ulichokuwa unawaambia. Ni kwamba cha kwanza
Cha kwanza kama mchezaji walisimama kuwa sawa sawa, alafu na kujitayarisha kwenda mbele.
Okay.
Kwamba sisi michezo mingine wengine wanarudi nyuma, lakini sisi karate tunatumia mguu wa kushoto kwa kwenda mbele. Lakini attacking sisi hatufanyi attacking, tunafanya blocking. Tunafanya blocking. Blocking ni garde barai. Tai. Hii ndio ya kuanzia. Lakini kwa black belt anabaki kama vile anataka kushambulia, ndio anafanya vile vitu.
juu
Kwa hiyo attacking ya mwanzo ni Sambonzuki, ambayo kutoka pale ni Oizuki Jordan, Jakozuki, Oizuki Jordan. Kutoka hapa atakamae kashafika katika hatua ya mwisho na kea, anarudi nyuma, ageuke Jakozuki, anakamae, anaendelea, techniques inaendelea kwa kwenda mbele na kurejea nyuma. Anaenda kushambulia afu anarudi nyuma. Kuna zingine unageuka, lakini zaidi unakwenda mbele kwa black belt unarejea nyuma.
Lakini Kuna session ambayo nimeona pia umeweka mawashi. Hiyo ni kwa ajili kwa ajili ya kurudi nyuma au kwa ajili tena ya kuendelea kuattack?
Maigel ya ile unakwenda mbele alafu unageuka.
Mnaweza msinielewe, hebu ngoja airudie tena ili muweze kuelewa. Kwenda mbele na kugeuka.
Alafu sawa sawa.
Naweza kairudia tena.
Kutoka hapa kenda mbara ndio ya mwanzo yetu, alafu na kamae Maigel Jakozuki, kwamba utashambulia teke, utashambulia na ngumi sehemu hii, sio sehemu mbili tofauti, pale pale ulipolenga.
Yeah. Moja. Pale pale ulipolenga.
Kwa hiyo kutoka itakuwa ni Maigel pale Jakozuki, unakamae, utageuka tena kurejea ulikotoka.
Kama amekupita sasa ameenda huku tena unamgeuzia.
Hii sasa ukibadilika, hizi zinakuja katika karate kama bunkai au kufanya sasa kutafuta self defense, kwamba anakuja unashambulia alafu unashambulia.
Okay.
Sasa kuna mwingine huku unaweza ukageuka alafu ukashambulia, inawezekana hivyo.
Safi sana. Hiyo ni demo ndogo. Kuna kingine ambacho unaweza kukiona. Mpaka umesema katika attacking, kudefend, tunaweza kudefend vipi watu wa Shotokan wakati unazuia?
Wakati unazuia karate, wakati unazuia nilizungumza kwamba inawezekana akawa yuko nyuma yako au akawa yuko mbele yako au akawa yuko pembeni huku na huku.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna nyingi za kudefense.
Okay.
Labda ulitakaje kwa mbele
Hebu nipe mmoja hapo apige, nipe defense moja. Mimi nakuja kuattack.
au kwa nyuma au kwa nyuma au kwa mbele au kwa pembeni, unatakaje wewe?
Nataka nichukue mwanafunzi mmoja kwa mbele.
Ehe, kwa mbele
Lakini baada ya hapo kuna mtu mmoja huko ana sifa kubwa ya kupiga kabali. Yeye anasema kwamba kabali yake huwa haitoki.
kabari yake inawezekana, kwa sababu ni mchezo wake, inawezekana.
Huwa haitoki. Yaani akikupiga kabali, anasema haiwezekani kutoka. Sasa nataka tupe mwanafunzi mmoja tumuone kwa mbele ana block vipi.
Inawezekana sisi mchezo wake bwana.
Alafu tumwalike huyo mtu ambaye anaweza kachukua eneo hilo hapo pia lipo.
Karibu pale, karibu, karibu. Simama katikati akuone vizuri huku, sogea katikati hivi akuone vizuri. Wewe unataka kushambulia eh?
Mimi nataka kushambulia.
Swali na kuuliza, unataka kushambulia uongee kama tunavyofanya? Kuna tekni inaitwa kihoni, jupon, zile unaongea, yani kwamba unampa taarifa, naenda kushambulia usoni, kitu gani?
Nampa taarifa nakuja.
Sasa wewe unataka eh?
Bwana wewe njoo, mimi nisifanyiwe demo mimi, njoo wewe muataki hapa. Njoo muataki wewe.
Sawa sawa sawa.
Maana tutakuwa wawili humu ofisini tunafanya hiko kitu. Ngoja aje kumwataki yeye.
Haya, sogea kidogo hivi katikati. Wewe atashambulia moja moja.
Na mmoja ata block.
Basi fanyeni sasa, tutafanya ile kihoni iponi yenyewe ya black belt.
Poni, okay. Okay, sawa.
Ehe. Yo subira chirei yo aikamai, hiyo moja kwa moja.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo huyu kule atashambulia ngumi ya usoni, huyu atablock na atataki.
Okay.
Sawa eh? Huu uwanja ni wao, mimi siamrishi.
Haya. Sawa.
Ehe.
Oizuki chudan. Oizuki jodan. Aya!
Fanya chudan,
Oizuki chudan.
fanya maigel,
Maegeri chudan.
fanya mawashigel.
Mawashigeri jodan.
Unataka waendelee?
Ngoja sasa wakati wako hapa hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Tetemo, nipatie wewe mtu hapa. Nipatie, njoo, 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 njoo. Kipindi kinapisha kinaisha muda. Njoo, njoo, njoo haraka. Njoo, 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 njoo. Tuko hewani, kipindi kinaisha muda. Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 njoo. Ah, kampige kabali. Zile zile unazosema zile.
Asubiri, ngoja ajitetee.
Ah, jitetee basi.
Asubiri, mwache kwanza. Ehe.
Nacheza box house.
Umeona ehe, sasa
Kazi huyo hata nikimkaba hivi, unaona hivi? Unaona hivi? Hapa mimi ananipiga.
Hebu jaribu basi tuone. Najua mkono wako ni wa nguvu, kwa nini unatundania hivyo?
Unaona?
Jaribu basi. Sio nataka, kwa sababu kuna mtu anaangalia kule nyumbani.
ni nizamu ya mchezo.
Ili mtu aone afanye tu.
Fanya tu, yani tunataka tujifunze sisi wengine.
Wewe fanya tu. Na mimi sitajitetea kwanza.
Jaribu.
Ila wewe toa mfano, mimi najua kwa sababu mimi najua.
Wakupiji mawashi, una wasiwasi gani?
Sio wasiwasi.
Wewe fanya tu. Tunataka tuone mtu wa kawaida.
Mimi nafanya lakini
Yaani mimi natembea zangu leo nataka nijifunze kutoka kwa sensei kwamba mtu kaja kanipiga kabali, labda naweza nikatoka vipi?
Kuna watu wataenda pale. Face huko kamera na ngoja usipe kamera mgongo.
Ah, twenzetu basi.
Mkabe au sio?
Ya kwanza, umeniona eh? Nimetoka katika himaya yake.
Bwana Yesu nisogezee hapa ili watu waione. So, hapa ndipo patakuwa bora zaidi hapa. Hapa watakuwa bora kwa sababu unaona kuna hapo hapo.
Bana kidogo.
Hapo hapo sensei.
Ya kwanza kinikaba mimi natoka katika himaya yake.
Nipe cross shot hii.
Unaona eh? Sikubali kukaa katika nikikaa katika himaya yake mimi akanimaliza.
Himaya yake.
Hata kama nina mazoezi. Lakini kile kitendo cha kuguswa mimi sawa sawa na umeme wa shoti ukaguta. Kwa kinigusa mimi kama kuna nini vile. Sasa kutoka hapa yeye kwanza kasha los. Hawezi kunikaba tena.
Okay.
Kwa kama ataleta ubishi huyu mimi nitamfanyia makubwa zaidi.
Okay.
Lakini kama hataleta mbishi, hataleta ubishi akiona mliofanya tu hivi anaona kuna tukio linaweza likatokea.
Babu muone angalia. Mimi naangalia station hapo.
Kutoka hapa.
Bayo nipe close shot alivyotoka ile bayo hapo.
Nyingine ile.
Hebu weka tena tuione kwa ukaribu zaidi. Aiweke kamera yake. Mpige tena kabali hiyo.
Sawa.
Okay.
Si unaona? Kwa hiyo yako mengi kutoka hapa naweza kutoka hapa yeye hana ujanja kwa sababu kaanza kutangulia yeye. Sawa, kwa hiyo mimi nitafanya ninalotaka mimi.
Mambo yamekwisha. Babu umeliona hilo? Na kuna kina dada wanasemaga ile kwamba kuna mtu anakuja anamkamata hapa kwa nguvu. Yaani kwamba unakuta mtu ameenda naye tu. Bwana na kuuliza ile mkwaga utemi ile.
Sasa kuna lingine.
Subiri basi nakuonyesha. Kwa hiyo mwago anakuja anakamata hapa. Mkamate hapo ulipokamata.
Amenikamata mimi.
Hapo mkamata.
Hizi zoezi rahisi. Huyu kidogo mkono na kwangu kwanza ni kama namuonea bora kwenye kabari kidogo, kabari haina udogo ile bwana. Anayekaba kakaba. Lakini mikono kidogo inaweza kutofauti. Hii kwa kuonyesha tu mfano kwamba kanishika huyu. Shika minya kabisa kwa nguvu, kamata kabisa.
Mimi kwangu.
Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kutoka hivi, unaona? Ananizidi uwezo mimi hivi.
Yeah.
Lakini kutoka hapa hata nikafanya tu hivi nimeondoka. Kuna nimefungua tu ule mkono wake mimi. Sikutaka shida nyingi.
Lakini kama anakuwa ni mbishi.
Anakuwa ni mbishi. Shika sasa, kwa usio na wasiwasi.
Nikushike sehemu yoyote.
Sehemu yote ipi?
Ubishi si ndo natakiwa nikudhibiti kabisa.
Unataka kunidhibiti mimi? Nidhibiti.
Fanya tu basi hapo. Mdhibiti basi mara moja.
Nidhibiti tu, nidhibiti.
Tuna dakika moja tu kabla ya kipindi.
Si mfano tu lakini ili wewe
Mfano.
Mfano tu.
uone.
Mfano. Na watu nyumbani waone.
Mfano. Vyote tumeonyesha uhalisia uko vile vile.
Mfano. Haya, onyesha.
Ukabaji umekaba vile.
Mfano tu.
Au sio? Mimi nakuja.
Kutoka hapa. Unaona mimi Namkataa mimi. Namkataa mimi.
Umemtoa. Anaita ubishi wake wewe unamkataa.
Namkataa mimi. Lakini situmii nguvu. Hata kama nina nguvu, situmii nguvu. Natumia wepesi wangu mimi.
Lakini ukitaka kumdhibiti, kumhifadhi hapa kwanza tuje tumkamate.
Huyu wakati anaingia twende, wakati anaingia twende, afanya lingine labda.
Ingia.
Hauwezi kuumia, una mtaalamu bwana.
Amna, twende basi. Twende basi babu. Bora kwa mwoga.
Toka hapa kamata. Umeona mimi? Umeona?
Naam.
Hizo zangu za kwako. Sio pesa. Kumbe.
Mpaka hela zako wataka kugawa babu. Asante sana. Naam, sasa turudi hapa tuweze ku karibu hapa juu.
Naam.
Naam, bila shaka tumeweza kuona karibu hapa, tumeweza kuona kile ambacho Serengeti Shotokan Group anakifanya. Lakini hii leo ni kidogo tu, kutakuwa kuna mwendelezo mkubwa ambapo mmetupa mwaliko rasmi wa kuja kwenye dojo, si ndio?
Naam, naam.
Na kuja kuweza kuangalia idadi ya watu walioko pale na mazoezi kwa undani yanapofanyika.
Naam, naam, naam. Naam, naam. Naam.
Na kwa watazamaji ambao wako nyumbani wenyewe kuweza kujiunga kufanya mazoezi haya. Maanake pia wakina mama wanasema wanaonewa sana
Wanaonewa na akina nani sasa?
na wakina baba, wakina sisi.
Hiyo sasa. Lakini tunamhitaji aje.
Aje.
Inawezekana asionewe tena. Sio kuonewa labda apige ngumi, hapana.
Yeye ni kujilinda.
Anaweza akaja matokeo yake, kwa sababu bwana mchezo huu si kwa sababu unakuja kujifunza, ukishajua kupiga kwanza ule uvumilivu alikuwa anazungumza bwana Hudhaifa pale.
Uvumilivu ni ule unakuja unajifundisha na wenzako, unapigwa kupigwa ngumi unatoka damu afu unavumilia.
Uvumilivu ni kupigwa damu?
Unatoka damu hivi na yule hakuja kusudia, ni kwamba tekniki yake imeenda ndivyo sivyo, kwamba kashambulia tofauti, labda katumia nguvu, hamasa, akaenda kama wataki ta damu imetoka, lakini bwana Hudhaifa anavumilia.
Bahati mbaya.
Ndio uvumilivu unapatikana pale.
Okay. Abdulhakim, Abdul Karim, eh? Sasa wewe kule Muhimbili unafundisha baki una black belt tayari.
Ndio. Ni senpai pale Muhimbili.
Senpai Muhimbili.
Na senpai manake ni chini ya baada ya sensei anakuja senpai, ambao wanakuwa ni walimu ambao hawajawa qualified sana. Kwa pale Muhimbili na wanafunzi kama 4 ambao nawafundisha.
Wote wa kiume hao.
Wote wa kiume, ni mmoja tu aliyekuwa wa kike.
Ndio. Na kwako Hudhaifa?
Kwangu pale kwetu kulikuwa na changamoto ya ukumbi, lakini nilijitahidi mwenyewe kuhakikisha mchezo kwanza unasajiliwa pale chuoni.
Okay.
Umesajiliwa, lakini kulikuwa na changamoto ya ukumbi. Lakini binafsi nikafanya jitihada zangu, nikawashawishi, nikawapeleka watu mazoezini. Kwa hiyo nawachukua pale chuoni, tunaenda nao mazoezini. Mpaka sasa hivi tena naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata paka na vijana wa kike.
Aha.
Nimepata vijana wa kike na wa kiume.
Tunapendaga si ushahidi, unajua ukisema hivyo tunakuja kutembea. Wako wangapi?
Wapo.
Wako kwenye white bado eh?
Kuna yupo dada tena mmoja ni bonge kabisa, hata mwalimu shahidi hapa ni bonge, hadi watu wakimwangalia wenyewe wanakuwa hawaamini kama anacheza ule mchezo. Yuko yellow belt.
Eh.
Yuko rank ya pili.
Okay.
Yuko pale.
Lakini mashindano ya kimataifa ni vipi?
Mwezi wa 12 tupo Dar es Salaam hapa hapa. Ni wenyeji.
Hapa Dar es Salaam mwezi wa 12.
Naam. Tarehe ngapi katibu?
Tarehe 15 na tarehe 16. Siku hiyo itakuwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili.
Tarehe 15.
Atafanyika uwanja wa Taifa wa ndani, indoor pale wanasema wenyewe. Kwa hiyo atakuwepo pale kuanzia, atakuwa ni asubuhi mpaka jioni kwa muda wa siku mbili.
Muda wa siku mbili. Mmejiandaa vizuri?
Lakini ni ya kimataifa hayo kwa sababu
Mataifa mangapi yanashiriki?
Kwa sasa watakuja mpaka sasa hivi mwaliko ambao washa confirm ni kuna watu kutoka Kenya, pia kuna watu kutoka Zanzibar, na hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania mikoa takribani 9 mpaka 10 mpaka sasa hivi imesha confirm, na wengine wanaendelea kuleta zile confirmation.
Kwa hiyo hapa mimi niliopo Tanzania nikitaka kujua Shotokan ya kweli, hasa kwa mikoa 9 hii inaweza kanipa taswira ya Shotokan jinsi ilivyo kwa Tanzania, nikiondoa hawa wanaotoka nje. Ni kweli?
Sasa kabisa kabisa, kwa sababu licha ya mashindano ya mwezi wa 12 ya kimataifa, yapo mashindano tayari ambayo yashafanyika kabla ya mashindano ya kimataifa ambayo yanafanyika Dar es Salaam.
sana kabisa kuna shaka.
Kwa mfano mashindano ya mwaka jana yalifanyika Dodoma, yalikuwa ni ya hasa ni mikoa ya Tanzania ndio ilikuwepo, na Shotokan ilionekana kama Shotokan ya Tanzania.
Okay.
Na Kenya walikuja na
Kenya walikuja, lakini nchi ya nje sema ilikuwa ni Kenya tu, lakini washiriki wengi walikuwa ni wa Tanzania.
Okay. Wachezaji wako wanne wataweza kushiriki?
Wachezaji wangu wanne, mmoja ndiye ataweza kushiriki, naye atashiriki mashindano ya TUSA ambapo yatafanyika Dodoma vile vile mwaka huu, mashindano ya vyuo vikuu.
Okay.
Kwa timu ya Karate kutoka Muhimbili itawakilisha vizuri pale nikiwa nao pamoja. Kwa nadhani tumejipanga na bado mazoezi yanaendelea.
Now, okay.
Na hivyo tunategemea. Mwaka jana nilishiriki mimi katika mashindano ya TUSA ya Tanzania na nikaibuka kama mshindi wa pili. Kwa hiyo ilikuwa ni fahari kubwa kwangu mie, na vile vile nilishiriki mashindano ya kitaifa ya unasema nilishiriki Dodoma, na vile vile niliibuka katika timu yangu, maana nilishiriki kwa upande wa timu, tuliibuka kama washindi wa tatu. Kwa hiyo bado tuna matumaini zaidi kwamba mwaka huu vile vile tutashiriki ya hapa ya kimataifa na vile vile tutashiriki ya Afrika Mashariki, mashindano ya TUSA ya vyuo vikuu yatakayofanyika Dodoma.
Safi. Najua kwamba Sensei mkuu leo hakuja, lakini
sawa sawa sawa, ana dharura bwana.
naam.
Lakini nafikiri kipindi kijacho atakuwepo. Kwa hiyo mengi watayasikia kwa kutoka kwake na watafaidika sana. Nadhani wataupenda mchezo wa karate.
Na Sensei ana dani ngapi?
Atakuja kusema mwenyewe bwana, tusimsemee.
Eh? Bwana, mchezo huu una nidhamu yake, hutaki kusema cha mtu mpaka aje akiseme mwenyewe.
Atakuja kusema. Labda ungeniuliza mimi uje.
Yeah, wewe dani ngapi?
Mimi nina dani 3 ASKF.
Dani ngapi hapo? 3.
Na
Mbona unakimbia?
Ah, no, sijakimbia. Yaani dani 3 mimi nilikuwa natafuta kamera ili mimi niweze kuonekana.
Okay.
Ameniambia dani 3. Unajua dani 3 wakati mwingine ukizungumzia dani kidogo unaweza ukatanua ile mikono.
Na zote ulipanda ukiwa hapa hapa, ulitoka nje kwenda kupandisha?
Nashukuru mwalimu wetu bwana. Kwa kibinadamu kitu cha kwanza ukishamshukuru huwa unamuombea, mwambie bwana Mwenyezi Mungu ampe afya na ampe nguvu na ampe maarifa azidi kuendelea, kwa sababu hana hiana. Ndio nilichogundua mimi. Sisi tumejifunza karate kutoka kwake, katufunza kwa moyo mmoja. Nakumbuka mimi ndani ya kwanza tulifanya Zanzibar, alikuja mgeni, basi akasema hebu, kwa sababu mwenyewe katika maelezo sema kuna wakati nafundisha mchezaji wangu, lakini kuna kipindi na mimi nataka aonekane, aidha abezwe au asifiwe, mambo mawili, kwamba kubezwa aonekane, anafanya nini huyu, anafanya karate au anaigiza. Lakini kwa mgeni atasema huyo anafanya karate kweli. Kwa hiyo tukapata fursa, alikuja mgeni ambaye sasa ndio msimamizi wa ASKF na sensei wetu mkubwa ndio kama mwenyekiti mkuu wa yeye, atakuja kueleza ASKF, ataieleza hata kwa upana, watafahamu.
Yeah, kuhusiana.
Sisi kwa wachezaji hatujui zaidi.
Naam. Mmeweza kumuona Sensei Iddy hapa akitupa mawili matatu kuhusiana na mchezo huu wa Shotokan Karate, lakini pia akiongozana na wanafunzi wa Serengeti Shotokan Karate Group ambao iko maeneo ya Ilala karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa wale ambao wanapenda ngumi wanafahamu mzee Habibu Kinyogoli ambaye aliletea sifa nchi yetu katika michuano ya Jumuiya ya Madola, sehemu ambayo anafundishia ngumi pale ndio ambapo hapo. Fika ili uweze kupata mazoezi kwa ajili ya afya yako. Tumeweza kuona vijana ambao bado wako shuleni na wanaendelea na wengine wako vyuoni wakiendelea na mazoezi haya na nidhamu inavyozidi kuwabeba kuweza kufikia malengo ya kile ambacho wanataska au wanapaswa kufanya. Tukumbuke kwamba hii ni Wednesday Night Live ikiletwa moja kwa moja kupitia Azam TV. Serengeti hatujaachana nao leo, bali tutafanya ziara ya kwenda kuangalia kile kinachofanyika kwenye field. Shukran sana kwa wote ambao tumeweza kuwa nao hapa, na shukrani za pekee zimwendeshe Tembo kwa kuweza kutuonyesha kile ambacho kipo katika mchezo wa Shotokan Karate. Mpaka wiki ijayo basi sisi tunasema tunaga kivyetu sisi, sijui tuiangalie ile pale. Tumalizaje?
Nimekutisha kidogo.
Umeniwahi. Shukrani sana.